Wanaume wazuri kama hao.
Hey.
Mtu mwenye hata
Just get her.
What?
Get.
This is joke. Hebu songa kidogo.
Hey, who do wananipush? I'm not Eugene. You have to respect me.
Kuna ufala. Share your drink.
Hey.
The fuck?
I told you. So nikikumbuka vitu zenye nimekufanyia,
Mm-hmm.
Saidia hizo kaka.
starting from ulikuwa unaitisha nikulipie DStv, I did it. Akasema tulipie Showmax, I did it.
Hii ni courtesy of Gideon. Ameamua tukunywe hii, anasema watu wasije wakanini.
Msiseme kulikuwa kugumu.
Tukaenda ile time ulikuwa umeniambia unataka kuenda kutembea pale hivi, inaitwaje? Uliniitisha, kuna pesa uliniambia you want to go hang out with your friends. I remember very well. Nilikutumia.
Yeah, because that was your responsibility.
It was my responsibility, sikatai, but sasa you asked for it, I did it.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ukaniambia there is a time ulikuja ukaniambia okay, hautakuwa unakaa na nywele for more than a week.
Mm-hmm.
I was doing it. Ama sikuwa nafanya?
Because that is what you are meant to do.
It was my responsibility, sikatai, lakini
Yeah. Unaitaka ikuwe big deal na si big deal. So it's what you chose.
okay,
Mm-hmm.
there's this time
Mm-hmm.
ulikuwa umeniambia about unataka girlfriend allowance iongezwe.
Mm-hmm.
To an extent aliniambia inafaa iongezwe, so sijui ilikuwa inaongezwa tax pia ama ilikuwaje.
Nini hiyo? Unajua hata mimi.
Alikuwa ananiitisha girlfriend allowance, nilikuwa nampatia. There is not any, hakuna any month anaweza witness. Kuna any month uliwahi kosa kupata pesa?
Mm-mm.
I was sending her, nilikuwa namtumia, nilimtumia 120,000 for like the last 6 years. Amekuwa akipata pesa, hakuna mwezi yenye hajapata pesa.
Nisaidie simu yako, nisaidie simu yako.
Nimekuwa namtumia.
Simu yangu
That is,
Nataka nijue for 6 years
yes,
nimepeana kwa moto huko.
120,000.
Tumia hiyo.
120,000 every month alikuwa na receive pesa.
Hebu nione hii itakuja pesa ngapi? 120,000, 120,000 times 24, 24 times 6.
Yes, I have all the evidences, niko na kila kitu, niko na information yote.
Hii hesabu iko sawa?
Yes,
17 million.
Eh?
nilikuwa namtumia.
17 million.
I have the evidences.
SVR maze.
Yes, niko na evidences.
Sikia director Range Rover.
Sport.
Lakini 6 years pia ni mingi kaka.
Yes.
Hiyo ni mingi.
So kama alikuwa anaitisha hizo vitu na nilikuwa natuma, akaniambia fridge ya kwanza ulinunulia ilikuwa fridge ndogo.
Ndio hii soda ama hutaki kunywa sababu ni ya Gideon.
Nilimpatia double door enye alikuwa ameitisha. So telling me that hakuna kitu yenye alikuwa na, to an extent that bro aliniambia umenunulia 55 inch na finya macho,
Hiyo double door alikuwa anaweka kwako ama penye alikuwa anaishi sasa?
si double door mali penye nilikuwa nimemwambia aishi.
Did you confirm that alinunua ama ilikuwa kwa simu?
Okay, ile unajua mtu wa Kenya anaweza kupatia price yoyote ya kitu kwa sababu, yes, anaweza kupatia price yoyote ya kitu, especially this gender, anakupatia bei yenye ametaka kwa sababu anataka aende atengeneze, zinaitwaje hizi, their hizo manywele zao hizo.
Hiyo nayo ni ukweli. Sana sana ukiwa majuu.
So
Human hair. Uliwahi nunua human hair? Nasikia ni very expensive.
they're very expensive. Hakuna siku yenye aliwahi kosa. She can bear witness about everything yenye nilikuwa nafanya. Akaniambia nyumba yenye alikuwa nakaa, unajua nilikuwa at first nilikuwa namlipia nyumba. Akaniambia hiyo nyumba yenye namlipia ni pesa kidogo, eh? Anataka nyumba ingine. So with the 120,000 alikuwa analipa nyumba 50,000, na alikuwa na hii ingine, hii yenye ilikuwa imebakia hapo ilikuwa pesa yake ya upkeep, na ilikuwa pia pesa yenye anafanya shopping yake kidogo, of which shopping nilikuwa bado na top up. Unaona, everything yenye alikuwa anahitaji, hakuna kitu yenye aliwahi kosa. Niko na all the records na kila kitu yenye alikuwa ananiambia.
Hebu tumuulize, labda anajua namwekelea mambo.
Yes.
Alikuwa anakutumia 120,000 kila mwezi.
See, it was his responsibilities.
Eh?
Si ni kazi yake alikuwa anafanya. Sasa si ni lazima nitumie. Cause ndio kazi aliyachagua kufanya.
So it means nilikuwa nimeenda kufanyia, okay, inamaanisha yeye alikuwa ananifanyia kazi, unajua hivyo.
Au sa ni parare juu ya juu sasa utaki kutuma.
Okay, is there any problem ukiparara? So ung'are ndio uende upendwe na ule mwenye alikuwa anakupenda?
Eh.
It means nilikuwa nimpatie hiyo pesa aende afuate ule jamaa mwenye alikuwa anamfuata. So I'm wondering, was the allowance ya kupeleka ule jamaa out? Hata no wonder alikuwa ananiambia friends.
So the best thing here, mimi nataka tutembee kwa mrembo. Itabidi ametupeleka kwake. Sawa.
Yes.
Hiyo ni lazima. Pale ambapo tu confirm kama kweli kuna hiyo double door fridge ama ilikuwa ile ya kale kadogo.
Sema.
Hiyo lazima kesho tafadhali. If you want to be apologized, to be forgiven, lazima ufanye nini? Utupeleke huko. Sivyo, director?
Yes, nataka ni prove hizo vitu zenye alikuwa anatuambia. Do they exist ama hazipo?
So it's like sahi trust imeisha.
I can't even trust you because you even lied. Like ulisema you okay, it's actually kama nilikuwa nimekutrust all this time.
Sasa trust na vitu zinatokea.
Kufika hapa hivi to the extent that like ulidanganya hadi PL wakati mlikuwa mmekuja kunireceive pale airport. You lied. Like ukasema in front of the cameras, ulisema nini? I'm having nothing with any other guy. Like inamaanisha hata that day that guy aliambiwa ana travel, maybe alimwambia anaenda meeting ama anaenda ako na something to do with business trip, so that guy angemfuata, but I'm sure that guy pengine hata alikuwa pale airport. We never know, we never know, juu simjui sura, but pengine alikuwa pale.
And I wish huyo jamaa aletwe tafadhali. Welanishiwa huyo jamaa ameletwa. Kama mmekula doza huyo jamaa, nyinyi wote jamani. Wah, sisemi kitu.
Alafu ushai notice kuna most of our ladies wenye wanakuanga na watu wenye wako majuu. Huyu ni mwanamke anakuanga na ile confidence ya huyu ni mwanamke anakuanga na ile confidence, anakuja kama anakukatia.
Kwa sauti kidogo, mic iko mbali.
Anakuja anakuambia, "Me before anything tuanze, jua niko na mzee na yuko Kenya, ako majuu." Unajua kuna jamaa yeye atakuwa comfortable. So huyu dem atakuja amuelezee anything, amwambie wanga anapiga hii time, so before tuanze relationship, hope akipiga simu utakuwa comfortable.
Hata
Unajua hizo vitu wanga zina happen, si atu wanga hazi happen. So unapata yeye jamaa ako hapo, dem ako hapo, simu hata ikipigwa yeye jamaa, yeye shughuli yake si ni wakule huyu jamaa ako majuu.
Kweli.
Yeye ako tu comfortable, hata pigeni simu muitane babe, muitane nini, but yeye jamaa ako comfortable. So kuna hao wanawake unapatanga mtu ako na hiyo courage, anakuja anakuambia iko hivi na hivi na hivi na hivi. So niko na mtu ako, lakini jamaa unapata na yeye jamaa ni ule wa hii ni opportunity. Si unaona? Sababu yeye kazi yake hapo tu si ni kutoana kutu, hakuna story ingine hapo.
we never know, hata pengine huyu ni among hao wenye tunaita wamama, pengine alikuwa ameamua, like hatuwezi jua. Maybe kuna there's a boy pale mahali penye alikuwa anatumiwa. Huyo boy alikuwa anajua anafaa kutumiwa every end month, anatumiwa kakitu. So we don't know, we don't know, kwa sababu if ilifika to the extent that anasema there is nothing that is going on na tukakuja kwa call, the guy admitted, the guy not even admitting, the guy alishout kabisa, akasema
Director, nisaidie simu yako kama iko na bundles.
nini? Alisema that is sijui ati that's my wife, like alimuita wife. Hata hatuwezi jua, pengine huyo jamaa ashalipiwa, hata sahii amelipiwa mpaka DStv, amelalisha tumbo pale hivi, pengine yeye ndio ana watch,
Mbona
Tukitaka kujua pia hatuwezi kosa kujua.
huyu jamaa anaweza kuwa anaishi maisha mazuri sana.
pengine anaishi.
Unaona sasa shida mna jump into conclusion.
Hatujui. We are not jumping into conclusion, ni ukweli tu.
Ndio hiyo sasa yenye unatry kufanya, unatry ku jump into conclusion badala u take it from me. Sijui hadi mbona abruptly no trust, no anything, like you don't believe me.
Do
I fail to understand by the way.
you think I can trust
Ama you took 12 years as a joke. I fail to understand for real.
okay, do you think I can trust you? Ni nini haukuwa nayo? Hebu sema ukweli, hebu sema ukweli tu.
I had everything. What I didn't have was you physically.
Yeah, so what? Okay, physically you didn't have me, but sasa how comes uliamua to the extent of going to
Yeah, I wanted you physically. Ndio maana utapata, si ndio hiyo usikie, ndio maana nika, you know, I can't take cheating as bragging, by the way.
ama ni ndio maana nini? Like I'm not even understanding that thing.
I can't take it like that.
It is
Me, suskie, me personally, I wanted you. Like, damn you, really you, hot you, everything.
you wanted
I wanted you.
just
Unaona sasa, pesa bila wewe, unaona? So I had to I don't know what to say, by the way, but I know you'll forgive me.
Just but to be honest, unajua I won't forgive you. Actually, I'm not even going to forgive you. Okay, the thing, yes.
Alafu Eugene, nikuulize, ukiwa huko nje kuna any projects mlikuwa mnafanya ama ni hiyo tu kutuma tu doo tu ya nini?
There's a lot of projects. Gideon, niko na a record of things that nilikuwa nimemwambia azifanye. Kuna mpaka hata nyumba zenye niko na some of the photos too, because nataka tu anipeleke pale hivi. Niende ni have a look at what I believe ama what I think is mine. Unaona? Maybe inaweza fika huko hivi inasoma, pengine hatuwezi jua, pengine kuna Eugene mwingine mahali, pengine yeye ndio amewekwa pale. Hatuwezi jua because hata kwa nyumba kwanza, hiyo nyumba yenye alikuwa anakaa ndani, nataka tu tuende kwanza to prove tuone ile kitu yenye tulikuwa tunaambiwa iko. Ile hizo vitu zenye alikuwa ananiitisha, nataka tu tuende.
Okay, hiyo tutaprove, hiyo tutaprove. Hiyo sikuworry, hiyo tutaprove.
How about the other projects?
It's kila kitu iko best, by the way.
Do you think hata ile kitu yenye nilikuwa nafikiria kufanyia, do you think I'm even going to do it? I'm not even going to do it.
That's why, babe, like seriously, it's like, okay, it's like you took 12 years like a joke for real.
You can't convince me because okay, there is nothing we are going to, we are not going to discuss about anything.
It's like you took it like that. Okay, you wanted to use me, then boom, dump me.
Using you.
'Cause it's like abruptly unasema sijui okay, sijui oh, 12 years sijui nini ati what you wanted to do for me.
Are you even like
It's like that. 'Cause mi najiona hapa hivi fala sasa kwa hii ground.
everything? I'm telling you, I'm telling you, I'm telling you. Let me tell you, like, to be honest, there is nothing that is going to belong to you as from today, as we are speaking right now.
Maybe you are dreaming, babe.
I'm not even dreaming. Like, nakuambia kitu yenye iko, Brighton, and I'm telling you, hakuna kitu yenye anabakisha from today.
'Cause
Hakuna kitu yenye anabakisha. Everything, everything inatoka. Like, we are going to clear everything. Wacha aende kwa the other guy.
Lakini Eugene, unajua huwezi sema everything sababu si umesema bado kuna vitu hata huja confirm kama ni ziko kwa kwako ama ni.
The other guy will solve. Yes. Sasa ndio nataka everything. By saying everything, ni tunaenda kumaliza kila kitu.
it's like unaona like you did to me everything.
We are going to like
It's like I didn't hustle. I used to tegemea your cash. It's like that.
it was like a favor.
Unatry kuweka hivyo.
Yeah, it was like a favor.
So you used me those 12 years.
How was I using you?
'Cause unasema it was a favor. How favor?
Kwa nini madem kila kitu wanga mnasema tu mnatumiwa?
It means kutumiwa, nilikuwa nakutumiaje?
It's like unajua wewe uelewi, sijui kama umeoa ama hujaoa, ndio maana uelewi hii script.
Okay, how was I even using you?
Si ndio hiyo?
Yeah, swali kwa hapo.
Nilikuwa nakutumia while I was away? How was I even using you?
Sisikie. Ah, ndio hiyo unasema ati after 12 years, si ndio hiyo?
Okay,
Ndio hiyo unasema after 12, si you listen, babe.
were we even like me? Hata sikusikizi. I'm not even listening to you. Wewe fanya hivi, we are going to do everything, like we are going to clear everything. Huyo mwenye uko na yeye, wacha atakuwa nakutumia the allowances, atakuwa nakufanyia kila kitu vile unataka. We are not even going to discuss about it. Hakuna kitu tuna negotiate about. Everything will be cleared. Like, tunaenda kuifanya kila kitu na tunamalizana nayo.
So mimi unaniangalia nikusaidie ama vipi? Unajua sijaelewa.
Hakuna kitu hata usaidiwe na nani, hata ule anaitwa nani, ule mwenye alikuwa, hata if God atakuja hapa sahii, we are
Niliangalia bado nasikiza. Jamani.
Sasa what?
not even going to discuss about it.
Mwanzo aliproposiwa lakini ile ring ya proposal lete hapa.
Alishatupa,
Ah, unajua
Hakuna.
alishatupa.
Ah, ngoja.
hii hamwezi ni force. This is my
No,
Okay,
own ndoa.
alishatupa,
it's okay.
Unaona?
ndio hii.
Tuonyeshe hiyo ring.
So leave me alone.
Hakuna, hakuna.
Acha babe, acha.
What nawacha nini?
Hakuna kabisa ile ring ya proposal.
Nawacha nini?
Na hapo napimwa
Hakuna, ndio hii, ndio hii.
Babe, acha, ndio hiyo.
ndugu yangu.
Mkono iko aje? Mkono iko na nini? Nothing, nothing.
Hakuna.
Yaani nikaa akwangi proud kuwa na wewe.
Yeah, it means that guy, no, you're not proud.
I am proud, very much proud.
So for now nikuulize venye unasema huyu alikuwa anakutumia.
Babe, very much proud.
For now ukiangalia kati yako na yeye nani alikuwa anatumia mwingine?
So nataka aende.
Wacha atujibu. Kati yako na huyu nani alikuwa anatumia mwingine?
Hapa it's like ni yeye alikuwa ananitumia, by the way. 'Cause how comes after 12 years anataka everything kaboom ziishe zote au how?
Anakutumia aje?
Zitaisha tu, wacha ziishe.
Au
Like, nilikuwa nakutumia.
hey, it's like that.
So instead ya kuargue si apologize. Wewe hapo unafaa kupiga hata magoti. Nisamee bebe.
Hakuna, like, hata mimi hata apige magoti kwa hewa, I'm not even going to buy anything like that. Kesho, like, from now,
Ama Gideon wewe uko na lipi la kusema?
Alimesa investment walikuwa wanafanya sijui nini nini.
yeah.
Alafu demu wenyewe bado anakuja na story na alitumiwa.
So bro, what is the point here? Udem akupe mali yako yote mumalizane roho safi ama kunaendaje?
Nataka everything, everything tunamalizana na we are going to clear everything. Like, we are
I bet you are confused, bro. Like everything.
to the extent ameniita bro.
Bro tena.
Unamwita bro?
Wa?
I told you.
Hujakusikia mali.
Niliwaambia, I told you.
From babe to bro.
I told you.
Ah, like how comes nikupe like everything, like everything.
Niliwaambia this lady everything.
Are you even serious?
For me to give you everything, marry me.
If you want to know that I'm serious, I'm not even going to marry you.
For me to give you everything, marry me.
But everything, everything, nataka kesho we are going to clear everything.
You are doing what? Bro, na joke. Like how?
Have you heard? Amesema nini?
Bro una joke. You see? Bro una joke, bro una joke, bro.
Bro, una joke. Okay, if I'm joking, wacha kesho, wacha tutajua, wacha
Eh, wanawake mnatakanga nini jamani?
It's like you used me, like what the fuck?
tutajua I'm joking.
Sasa alikutumia aje?
Unanitumia like how?
Unampiga.
Hadi ameniosha.
Ah, unajua nashangaa na if I like bro z. Like everything how?
Okay, like
Who does that? Ulikuwa unanitumia those 12 years kaboom then boom.
Kuna watu hapa nje wanga wanatafuta wanaume wazuri kama hao.
Hey.
Mtu mwenye hata
just shut up.
what?
Yeah. Just leave, just leave.
Ebu assist me those wipes.
Let
What?
Eh, uko serious sasa?
her leave.
After everything.
You guys,
Just leave.
Even though after everything, are you for real?
hamwezi ongea msikizane.
Like leave, just leave.
What? Hey.
Like after everything, are you for real?
Sasa everything gani?
Shit.
Sasa vitu zingine hata nyinyi mwanga mnacheza.
What fuck? Like uko
Mpaka unacheka.
Do you think we are like, are we here to joke?
serious?
We are clearing everything. Hakuna kitu tunabakia tukiongea.
We?
Hakuna ama tuongeze hii.
Ah, babe, for real, acha, acha.
Kuwa violent bro. Tafadhali tu. Acha, acha kabisa.
Bro, nini usikue nini?
Eish.
Guy.
Are you going to give him all the things amefanyia?
I can't how? Sasa naweza kupeaje, uko serious?
Tunajuaje kama hiyo investment,
Ah.
tunajuaje kama hiyo investment ilikuwa ya huyo mwenye alipewa hiyo?
Hebu shika hii. Unaweza pata hata huyu jamaa mwingine ndiye alikuwa na benefit.
Mnaona mna jump into conclusion abruptly, oh sijui boy ana benefit how?
Si nini?
Wewe unawezaje kupea everything, like everything? Marry me then I'll give you everything.
Why should I marry you?
See, in order for me to give you everything.
Si alikuita babe?
Hai, sawa, utongoje hizo vitu zako hadi uchoke basi.
Wa?
See, you ain't marrying me.
We.
No.
Gidi.
Boy is joking.
Mambo ni ngumu ndugu yangu.
So
Mambo ni tricky bro.
He.
bro akuachie. Bro akuachie.
We.
Bro amwachie.
Ha.
I'm not even going to understand. Like I'm not even
Mpaka hata mimi nashangaa.
what?
Hii kesi nayo imekuwa tricky.
Imagine I'm not, hakuna hata kitu tunasikiza sahi. Hakuna kitu tunasikiza. Like
Hey, hii yake ni jokes. This is joke. Hebu songa kidogo.
Hey. Who do want to push? I'm not Eugene. You have to respect me.
Kuna ufala. Share your joke.
Hey.
Wa?
The fuck?
I told you.
Ah, shit.
Paseni vitu za nini mu nini basi.
Yaani hiyo ni soda yangu, nimetoa pesa nzuri haijanifikia bro.
Calm down bro. Usijump.
Usikae hapo bro.
Usijump bro.
Usijaribu kukaa hapo.
Usikae hapo. We? Bro.
Shit man.
I told you. Ah, in fact hadi ananiita bro.
Hapa hata hakuna haja ya kukaa hapa bro.
Hebu toka hapa. Mwanzo yangu ilikuwa imebaki hapa kaka.
Mwaga tumemwaga zote.
Wa? Akishaenda.
Yule ameenda.
Wa?
Ameenda
Leo sijui kama unaweza muona anaharakisha pale chini. Ni kama walikuwa wawili mmoja.
ametoa manguo. Yule anatoa nguo. Sijui kama ataonekana vizuri.
We? Njoo ni kwa advice Mr. Eugene. Don't be sad, don't be mad kwa mwanamke bro.
Wa? Yaani usi nini?
So, the thing is accept the fact that you're fucked up.
Yeah.
Vitu zako kama ni kuliwa zimefanya nini? Zimeliwa.
But sasa unajua itabidi
Lakini usijali, you're my brother. See, you know how we've been doing all things.
yeah.
Story ikienda vibaya, you have to help him. You are our brother. So nataka tukae hapa chini. Unieleze everything, kile kitu ambacho umemfanyia, kile kitu ambacho labda una demand kutoka kwake, ndiposa tujue inakuwaje.
Yeah.
Kama if it's possible na kama if indeed unajua hizo vitu zipo mahali fulani lakini huwezi pewa, sitajua vile ambavyo utafanya nini, utasaidika. Sawa, ndio tukaa hapa na usikuwe na pressure bro.
Na kama itakuwa ngori kama
And the other thing, be a strong man mazee.
Yeah.
Usiende uanze kujitia kitanzi labda ujiue ama ukunywe sumu because of a woman. Never.
Hiyo nayo
Alright?
Yeah.
usijaribu.
Never. Mwanaume kamili ambaye ako na akili timamu kama ya shinga hapa hapa hawezi fanya kitu kama hicho. Sawa? So mimi nataka tu
Director, tukae hii side ama tukae hii side?
Niko sawa, side.
hapa tuko sawa. Mimi nataka tu utuelezee ni vitu ngapi umefanya na yeye, ni maendeleo yapi labda alikuwa anakupigia kwa simu, in that usije ukakufa na depression.
Yeah.
Sisi tujue tutakusaidia kivi, si ndio?
Kivipi?